Bana, baada ya sasa raundi ya kwanza tuseme kila timu imecheza, msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC tarehe 25 ya mwezi wa 9 2025 ni kama ifuatavyo. Nambari 1 kwenye nafasi ya kwanza yupo JKT Tanzania akiwa amecheza michezo miwili, anazo pointi 4, amesare mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Mashujaa wanashika nafasi ya pili, michezo miwili alama 4. Nafasi ya tatu yupo Namungo Football Club, michezo miwili alama 4. Hawajapoteza hao wote wanaoshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Simba Sports Club baada ya ushindi wa mabao 3-0 anashika nafasi ya 4 akiwa na alama 3, na Young Africans wakishika nafasi ya 5 wakiwa na alama 3 na magoli 3. Utajiuliza kwa nini Simba Sports Club wameshika nafasi ya 4, Young Africans amekuwa na nafasi ya 5? Ni kwa sababu wanalingana alama 3 sawa. Jibu ni jepesi tu, herufi na mchezo wa Simba Sports Club umechezwa leo. Young Africans wao walishacheza muda. Nafasi ya 6 yupo Azam FC akiwa na nafasi ya 6 Azam FC alama 3 akiwa amecheza mchezo mmoja akiwa amefunga mabao mawili. Singida Black Stars akishika nafasi ya 7 mchezo mmoja alama 3. Coastal Union nafasi ya 8 alama 3 michezo miwili. Na nafasi ya 9 yupo KMC akiwa na alama 3 amecheza michezo miwili. Mbeya City nafasi ya 10 michezo miwili alama 3. TRA United Sports Club wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 11. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji wakiwa wamecheza michezo miwili na alama 1. Nafasi ya 13 ni Pamba Jiji FC wakiwa wamecheza michezo miwili na alama 1. Nafasi ya 14 Mtibwa Sugar akiwa amecheza mchezo mmoja hana alama yoyote, na maana alama 0. Na nafasi ya 15 ni Tanzania Prison FC wakiwa wamecheza michezo miwili na wamepoteza michezo yote miwili. Anayefunga mkia ni Fountain Gate FC akiwa amecheza michezo miwili anazo alama 0, kwa maana kwamba amefunga michezo yote miwili na anadaiwa magoli 4. Huo ndio msimamo mpaka hivi sasa baada ya raundi ya kwanza kwa kila timu kuwa imechezeka. Unadhani watu waanze kuscreenshot msimamo, kwa maana wanakoelekea huenda mlima utazidi kuwa mgumu zaidi.